Leo Sahara Ventures tulikuwa pamoja na wenzetu wa UN katika mwendelezo wa wao kusherehekea miaka 78 tangu kuanzishwa kwa hili shirika la Umoja wa Mataifa. Lakini Sahara Ventures na shirika la Umoja wa Mataifa tumekuwa tukishirikiana kwenye nyanja mbalimbali, hasa katika kutimiza malengo 17, tunasema SDG goals. Kwa hiyo moja ya kitu ambacho sisi kama Sahara tumejikita sana, mojawapo ni kwenye eneo la ubunifu, uwekezaji, ujasiriamali, lakini pia kwenye ubunifu tumekuwa tukisupport vijana mbalimbali wenye mawazo ama wenye idea kuhakikisha kwamba wana transform yale mawazo yao na kufikia kuwa kwenye level ya kampuni. Kwa hivyo sisi tunafurahi sana na kuwa na mwendelezo wa mashirikiano kati ya Sahara Ventures na Umoja wa Mataifa. Specifically tumefanya kazi kwa karibu sana na UNFPA, lakini pia tunafanya kazi na UNCDF kwenye nyanja mbalimbali.
Some of you probably know tomorrow, 24th of October, is the United Nations Day. And like every year around the world, we will be commemorating or celebrating it tomorrow for the 78th time since 1948, which is the time when the UN Charter came into force. And I believe that UN, its relevance and importance and multilateral resolution of issues and problems is more relevant today than ever. So as part of this UN Day, United Nations does different activities to highlight some of the important issues of development, sustainable development goals, as well as our work in Tanzania. This year, like every year, we will have a report which demonstrates various results that have been achieved or accomplished with engagement, support, or initiative of the United Nations. This year, we wanted to be a bit innovative. So we have decided to showcase our, what I would call both innovative and also inclusive and interesting partnership that different United Nations agencies have had with Sahara Ventures over several years. So we have tried to showcase and demonstrate here today, and you have all been here and we have all heard from our innovators, different partnership or collaborative ideas and activities that have been done in order to make things better, and to make things better particularly for those that are furthest behind, those groups that really need an uplift. So we have heard about activities being done to bring to attention the important issues that we have to fight against, such as female genital mutilation or girl marriage or teen pregnancies, through different, often innovative ways that really are going to deliver better results. We have also heard in general some other types of activities that actually support the people with disabilities. We have heard how we can bring the farmers or small business owners closer to financial services and allow them through innovative technological solutions to have the necessary data and information that banks require in order to give them loans. We have heard today from Afia Intelligence, from TAI, from Kilimo Maendeleo, from Setlo, and from Laina, different ideas and programs that have all been really generated either this Sahara Ventures, and many of them, they have been partnerships that involved with the United Nations. So we were proud to showcase that while we engage with the governments to write policies, to do laws, to promote different issues, we're also working more and more with private sector, with civil society, and above all, we're doing this in a way that we hope will leave no
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza Oktoba 2023 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi.
Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0766348652 au 0717816034. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.